Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Only you they make me feel what I feel. I feel so right. I see you the one, you got my feeling. When you want me time, a girl, I promise I gonna never make you cry. Tosha bro.
Okay, sasa mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? Leo tumefanikiwa kutembelea kwenye headquarters za Konde Music Worldwide. Tumekutana na Ibra, new artist anayetokea Konde Music Worldwide. Mambo vipi?
Fresh bro.
Unajisikiaje kusainiwa kwenye lebo hii?
Anajisikia vizuri kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho nimekipigania kwa muda mrefu. Najisikia happy kwa kweli.
Okay, poa. Mimi napenda kwanza turudi nyuma. Tunataka tupate historia yako fupi nyuma ulikotoka. Ibra ni nani, umetokea wapi, umri na vitu kama hivyo.
Ibra ni mtoto wa kimaskini ambaye nimezaliwa Mtwara, nimekulia Mtwara. Masomo kila kitu nimefanya Mtwara. Kwa so nilivyoona umri umeenda na nilifaulu mtihani wa darasa la 7, wazee wakaona hawezi kunisomesha. So nikaondoka zangu kijijini, nikaja mjini. Ila nilipofika mjini nilipambana kufanya vitu tofauti tofauti, niliuza CD, niliuza mitumba, makoti. So hivyo, lakini kwa kuwa nilikuwa najijua kuwa na kipaji cha muziki, nilikuwa naimba tangia niko mtoto. So nikaona bora nipambane na kipaji changu cha muziki. Hivyo nikakomaa kwenye muziki.
Kwa mara ya kwanza unajigundua una kipaji cha mziki, ilikuwa ni muda ambao ulikuwa Mtwara au baada ya kuja Dar es Salaam kupambana?
Kipindi ambacho bado niko Mtwara, sababu mimi nilikuwa yani nyimbo ya mtu akitoa leo, kesho asubuhi najua kuimba yote namaliza kila kitu kwangu. Akaniambia kama sasa kwa nini kama unajua kuimba nyimbo za wenzako hivi, kwa nini usitunge tu za kwako? Kwa nikaanza kutunga mimi mwenyewe hivyo hivyo, japokuwa nilikuwa nachukua muda mrefu. Nyimbo naweza nikawa naandika mwezi, miezi miwili nyimbo moja. Kwa jinsi nilivyokaa najizoesha, nikawa nazoea, ikawa nazoea mpaka leo imekuwa ni kitu rahisi.
Okay. Kila mtu amekuwa na historia yake ya mambo ambayo alishawahi kuyapitia nyuma. Kwa wewe ni kazi gani ambazo unazikumbuka ilikuwa ni ngumu sana kufanya lakini ulizifanya?
Kazi. Mimi nilikuwa naona sio ngumu kwa sababu maisha yangu hayakuwa sawa. Unajua bro, mtu kuona ngumu kufanya kazi, wewe una kitu ndio utaona kazi ngumu. Lakini sasa huna hata mia ya kunywa chai asubuhi bro, hata kununua andazi. Utakataa kuuza CD mtaani.
Na ilikuwaje mpaka kukutana na Harmonize?
Harmonize kipindi natoka hivi kijijini, kuna uncle wangu kwa alikuwa anajua kuwa naimba na kipaji cha kuimba, akaniambia sababu alikuwa na ukaribu kidogo na familia yake na Brazamo, akanigea namba ya Brazamo, akaniambia sasa huko wakati unaendelea na mishemishe zako, basi hata kwa siku basi wewe unamcheki mshikaji umueleze hivi na hivi. Nikamwambia sawa. Kwa nilipokuwa nampigia simu, sometimes nampigia simu, "Hello bro, vipi? Fresh nani? Ibra bwana." Du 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 anakatia simu. Alikuwa anaumia sana. Kwa hivyo nikaanza kumtafuta tangia kipindi hicho. Ila kuna siku nimempigia simu kama mwaka mmoja hivi. Mwaka uliofuata kampigia simu tena, akaniambia da mdogo wangu nakucheki. Nikaona da, ila leo mbona kama kanijibu vizuri, kama ananipa moyo. Sasa nikajiuliza yani kwamba sawa, nimempigia simu Konde Boy ameniambia sawa atanicheki. Je, siku akiniita nitamwimbia nini? Nitafanya nini ili apende? Ndo nikapata hamasa ya kwanza kuzunguka sehemu tofauti tofauti ambazo wanafanya musician. Anakutana na watu tofauti tofauti na kujifunza funza baadhi ya vitu ya.
Okay, labda kabla hatujafika mbali zaidi, kwa yule mtu ambaye anakutazama nataka asikie ladha yako, tupe ladha kidogo.
Kapu limeshajaa, umepitiliza maudhi yamezidi, moyo wangu uko mbali nawe. Soko la karafuu umeuza dagaa, na ule utamu umeugawia kijiji, umenipa donda la roho isipagawe.
Okay. Mapokezi yakoje baada ya kutambulishwa, umetoa ngoma yako, mapokezi wewe unaona vipi?
Kikubwa nashukuru wa Tanzania wanaonyesha support, napokea like nyingi, pia YouTube channel yangu wanaendelea kusubscribe. Nashukuru sana, nashukuru kwa support yao. Pia na wasirizike na waliponifikisha kijana wao, bado na ndoto kubwa, nahitaji kufika mbali zaidi, kwa wasichoke kunipa support. Yeah.
Ibra, kumekuwa na wasanii wengi sana ambao wametambulishwa kwenye lebo tofauti tofauti, lakini mapokezi ya wewe niliweza kushuhudia Instagram, ulipostiwa na watu wengi sana, mastaa wengi waliweza kuposti. Unahisi ni kwa nini?
Naweza nikasema ni mipango ya Mungu kwa sababu mimi sikujua kama wanaweza wakaniposti watu wengi vile. Ila nipende tu kuwashukuru wote walioniposti, niwape asante yao kwa sababu sikutegemea na wamefanya kitu kikubwa sana katika maisha yangu, wameplay kwa part yao kwa jinsi wanavyoweza, lakini naomba waendelee kunisupport kwa sababu nahitaji support kubwa pia kutoka kwao.
Okay, baada ya kutambulishwa kwenye lebo ya Konde Music Worldwide, ni kitu gani kimeongezeka katika maisha halisi ambayo umekuwa ukiyaishi, ingawa ni muda mfupi tu, kitu gani unaona kimeongezeka ghafla?
Ni baadhi tu ya mabadiliko ya maisha yangu ambayo nilikuwa naishi kidogo yako tofauti. Kwa sababu mi ni mtoto wa muuza maandazi tu mmoja mtaani, familia yetu ni ya kimaskini. So mpaka leo kufikia stage unavaa suti hivi, wakati suti yenyewe kuvaa hata sikuwaza kuvaa suti bro. So nashukuru Mungu sana. Yeah.
Okay. Upo Konde Music Worldwide na umekuwa msanii wa kwanza kabisa, naweza nikasema wewe ndio umefungua kusainiwa kwenye Konde Music Worldwide.
Before hivi kabla ya leo natambulisha ngoma yangu, niliona comment nyingi sana watu wa Tanzania wamenifunza kwamba nidhamu ni kitu kikubwa sana. So nawaahidi wa Tanzania kwamba nitazingatia kile ambacho mmeniambia. Hivyo nitazingatia nidhamu, na hizo ndio kitu kikubwa sana katika maisha, sababu wameniambia Watanzania wengi, na ukizingatia wengi wananiambia hivyo ni watu wazima ambao wamepitia changamoto nyingi tofauti tofauti kwao. So hicho ndio kitu kikubwa ambacho nitazingatia.
Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize amekuwa akiposti mfululizo wa picha zako wewe, lakini kuna picha moja niliona alikuwa ameipost na caption ambayo alikuwa ameandika pale chini, alikuwa anakuhofia wewe kuhusiana na wadada wa mjini, huenda atakufuatafuata nini na nini. Labda ni kitu gani ambacho hatukifahamu kutoka kwako kuhusiana na vitu kama hivyo?
Mimi sio mtu sana, sio, yani sio, bado sijaingia sana huko kwenye hayo mambo kwa sababu kutokana na umri wangu jinsi nilivyo. Japokuwa nishawahi kuwa na mahusiano lakini sio perfect kihivyo. Yaani sipo sana kwenye hayo mambo. Kwa so alivyoongea sijachukulia vibaya kwa sababu yeye ni mtu mzima pia amepitia vitu vingi, kwa nahisi aliongea ni kitu sahihi.
Okay, kabla ya kusainiwa Konde Music Worldwide, ni ngoma ngapi ambazo ulikuwa umezitoa na unakumbuka ni ngoma gani ambayo ulimuonesha Harmonize ikamvutia moja kwa moja akasema yes, hii kali, na ikawa sababu ya yeye kukuleta moja kwa moja sehemu hii?
Kwa kweli hapana, sijawahi kufanya ngoma nje na Konde Music before, yani kabla sijaingia Konde Music afu nikamsikilizisha Konde Boy. Japokuwa kuna nyimbo ambazo nishawahi kufanyaga nyuma, nishaimtumiaga kwenye DM yake. Nishaimtumiaga kwenye DM yake. Mpaka story ya kwamba nilimfuata Masasi, nimekuja kumwambia tu juzi mwenyewe kwenye interview ndo anashangaa, kumbe ulikuja Masasi? Nikamwambia ndio nilikuja bro. Kwa so hivyo mimi nyimbo yangu ya kwanza kusikia ni ile ambayo nilienda kufanyaga pale pale Konde Music, ndio nyimbo yangu ya kwanza kusikia. Ya akaona nina kitu, akamwambia wanipigie simu aniite. So akanielekeza baadhi ya vitu sababu alijua kuwa na kitu kidogo. Akaniambia basi mdogo wangu fanya hivi, fanya hivi, muziki wako inabidi kusikeji kidogo kwa sababu haujakaa. Na unapoimba mdogo wangu jitahidi kunyosha topic, vitu kama hivyo.
Ulikaa benchi muda gani baada ya kufika hapa Konde Music Worldwide?
Na nimekaa benchi mwaka mmoja na miezi miwili.
Okay, ndani ya mwaka mmoja na miezi miwili. Ukiachana tu na kujifunza ama kuongeza kipaji zaidi kwenye muziki, ndani ya hiyo mwaka mmoja na nusu ni kitu gani kingine ambacho kimeongezeka aidha umekikopi kutoka kwa Harmonize?
Kitu ambacho naweza nikasema natamani kukikopi na sijui kama nimekifikia ni kwamba ni uhumble. Bro yuko humble sana, ni mtu ambaye anajali, ni mtu ambaye ukimwambia kitu anakusikiliza, ni mtu ambaye anapenda sana kukupa ushauri, ni mtu ambaye ukikosea anakuambia hapa umekosea, yani asubiri ukosee zaidi. Ukikosea mara moja anakuambia hapa umekosea, irekebishe, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo napenda sana hicho kitu kwa sababu sijaionaga mtu anatolewa msanii afu katolewa na meneja, yani kwamba msanii na meneja wote wamekuja kuomba kazi pamoja afu wote wametoka. Sijaiona. Kwa hiyo hicho kitu ni kikubwa sana. So bro yuko humble sana. Ni mtu ambaye anapenda kufurahi na kila mtu.
Turudi kwenye ngoma yako hii mpya, Kwa nini nimekubali?
Nimekubali ni nyimbo ambayo nimeizungumzia mapenzi, na siku zote hata wewe katika maisha yako ukiona da kitu kimenifika sana shingoni unasema da hichi kweli nimekubaliana nacho. Kwa hiyo ndio maana nikaita nimekubali kwa sababu nimeridhia sawa.
Ni jambo gani ambalo unapenda kushare na Watanzania katika safari yako ya muziki?
Kikubwa ninachopenda kushare nao ni kwamba naomba support yao sana, kwa sababu bila wao hakuna Ibra. Naomba support yao sana. Mimi ni kijana ambaye nina ndoto kubwa, wanisupport nifikie ndoto yangu, nifikie malengo yangu. So hicho ndo kikubwa ninachowaomba. Platform nazotumia Facebook, Twitter, Instagram natumia Ibra_tz, Ibra yenye double A na ina H mwisho. YouTube natumia Ibra yenye double A na ina H mwisho. Kwa platform zangu ndo hizo. Usisahau kusubscribe my YouTube channel.